You slept with Anna does not give you the right to be a father. And the fact that you did not even officially avail yourself when that child was being born and sign the right papers as a father, you are automatically not the father of that child. Any man can pop up and sign that paper and you will take them nowhere.
Why they talk to me like that?
Sasa hiyo equation unakuja hapa, unakuja kutuambia mtoto yangu, mtoto yangu, toa kwa hesabu.
Come again.
Toa kwa hesabu. Sleeping with somebody does not give you the certificate of the right of being a father. Na kitu umefanyia Anna, hata hakuna DNA tutakupatia. Nilikwambia mimi ni lawyer ya Anna Benta.
Hakuna uongo hiyo.
Really?
Hakuna DNA unapewa, enda ujinyonge.
God have mercy upon us. Very interesting.
You have moved on, you have married, move on.
Jesus!
What did you say?
Anna was just a girlfriend. Anna ana right ya kukupatia DNA. Anna ana right hata ya kukuonyesha mtoto ndio huyu.
God forbid.
You are just an idle somebody.
Hey!
Very toxic. And you are very arrogant.
What?
Hakuna mtu ako dangerous kwa hii TikTok kama Samir, guys. Hakuna mtu ako toxic kwa hii online trending kama Samir.
Tuhusu.
I don't know what this guy does to these girls and twist their mind, and these girls think they have met somebody. And by the way, by the time Samir is done with these girls, a lot of them will be mental cases. I highly doubt if Gilo is normal. These are people who need mental checkup at the end of these things going on.
Jesus!
It's not normal. Najua ninapigia mbuzi gitaa.
Is there anything wrong with your head?
Samir ni mbuzi.
Jesus!
Hata ukiona vile anaongea, juzi nimeona anasema mimi naweza weka kwa mdomo ya mtu ni mwage sperms glass mzima. And I was like, what is this guy talking about? Ati mimi nina
No, they will go keep you abeg.
Ninawapanga laini, ninaingiza, natoa, naingiza, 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 alafu ninakam. That is a man that want to raise a boy.
Oh, poor child.
Ana kunywa chumvi na maji na ulale na mtoto wako. Wachana na hiyo parental responsibility. Ati unatumia mtu resiti, ati nimenunua hii nirudishie. Ana kula ugali na sturungi. The same same people claiming to love Anna are inviting her enemies. They are dining with Anna Benta's enemies.
Jesus!
Hatuna feelings kwa hii app.
Yes.
Hatuna feelings kabisa kwa hii app.
Yes.
Imagine uniangushe saa hii kwa live yako, you confess how much you are gonna be there for me, how much you are going to help me. Guys, pesa ni shetani. Kuna pesa zingine instead zikuletea happiness, zitakuletea laana. I don't know how much I can convince Anna Benta that awachane na watu wa TikTok.
Look at you. Eh?
A concentrate na maisha yake hiyo kidogo. Muliona mimi my gifters ndio walinianika. Walikuwa wananipenda to Timbuktu, not knowing they were cooking my downfall. Anna should really be careful kwa hii app.
Exactly.
Na nimeona msichana mwingine amekuja sana kwa history ya Anna. And she cannot hide how she feels about Anna Benta.
Can you go straight to the point?
Yani ameamua. Mimi sijaiona mtu akona chuki hiyo kiasi.
Useme haraka.
Kama unachukia mtu, si ukae kando.
Huyu huyu Nyako ndiye alikuwa na advise Samir asisikize mambo ya TikTokers. Nyako ndiye aliambia Samir Hannah Benta ni wife material. Sasa sahii nashangaa yeye tena anakuja kucriticize huyo Samir akitetea nani? Hannah Benta. So sahii TikTokers ndio wamekuwa mabeshte wa Nyako, lakini hapo nyuma Samir ndiye alikuwa beshte ya Nyako. Na ukimsikiza vizuri sana utagundua Nyako ni wale watu wenye huwa wana lead somebody into trouble, alafu wanamuacha huko akihangaika. Ndio nakubaliana na yeye, kuwa na mtu na mtoto haimaanishi ati wewe ni unaweza kuwa baba yake. Mtu mwingine anaweza toka kando na amchukue, hiyo ni sawa. Lakini hizi advice zenye Nyako hupeana huwa ngori sana. Kuna place anaambia Hannah Benta ya kwamba mabeshte zake ndio wamemweka kwa hiyo shida. Na mi sikatai, ni ukweli, inaweza kuwa hivyo ama isikuwe hivyo. Lakini kwa nini sasa uadvise mtu hivyo after incident ishafanyika? Si alikuwa na time ya kusaidia hao watu mapema? Sasa mambo ishakuwa mbaya, ndiye anaambia Hannah Benta ati mabeshte zake ndio wamemset up venye yeye walimset up. Hiyo sisi haituhusu, hatutaki kujua mambo kama hiyo. Sisi tunafuatilia ile mambo wewe uliadvise Samir na Hannah Benta. Cause TikTokers waliwarn hii relationship, wewe ukasaidi na Hannah Benta na Samir. Mimi nataka kama Nyako, wewe unajiona unajua mengi sana, mbona usideal na Esther Musila, bwana ya Guardian Angel?
We unataka nichinjwe? Juu mimi sijuangi kusugarcoat. Sitaki kupigana. I am already a grandmother. Kupigana na grandmother mwenzangu sitaweza.
This man.
Vile huyo mama anaweza kukukwamia hivi akikushika, nijikute.
70 years old.
I can't comment. I'm sorry. Kuna time nilimcommenting something about her. We akiamka asubuhi.
Come again.
Okay, what does that mean?
Hey, that woman is a nuisance. Akikushika. Ah, you know what?
Unakataa aje kuargue na shosho mwenzako venye unasema? Watu wanafaa wa argue kulingana na miaka yao. Wewe uko na miaka 50, huyo mama ako na miaka 50, hata nyinyi mkiargue sisi hatuna shida. Lakini itakuwa makosa sana nyinyi muanze kuargue na watoto. So huyo Esther Musila na wewe Nyako, nyinyi ni age mates ama mko group moja. Venye unasema yeye ni grandmother kama wewe. Hiyo ni sawa. So nyinyi muargue, hata sahii akikutusi wewe umtukane. Hapo si hatuoni shida kwa sababu ni miaka yenu inaruhusu. So hii porojo yako Nyako, pia wewe inafaa watu wa kucall out. We sio must know it all. Yaani we ni kama unajua kila kitu. Samir na Hannah Benta mambo yao we usiingilie. Hata kama Samir hakuonekana OC ama hakujaza important documents, we huwezi jua, labda alijaza chini ya maji. We tulia, tafuta pia we kijana yako, pia we ukae na yeye, watu pia wakulecture venye wewe una lecture watu.